Kesi ya mgogoro wa ardhi baina ya kanisa la Christ Synagogue Ministry lililopo Sakina mkoani Arusha na Bernadette Changuru na Samuel Changuru ambao ni wasimamizi wa mirathi imeahirishwa hadi Agosti 11, 2021. Shauri hilo namba 57 la 2021 lililopo katika Baraza la Ardhi la wilaya ya Arusha mbele ya mwenyekiti wa baraza hilo Gladness Kagaluki lilikuja mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa. Wakili wa upande wa mshtakiwa Ismaili Chaluo ameieleza mahakama hiyo kwamba shauri hilo limekuja kwa ajili ya kutajwa, ambapo hata hivyo upande wa wajibu maombi wakiwakilishwa na wakili Ndibalema Johnson ameiomba mahakama muda ili waweze kupitia madai ya walalamikaji ili kuweza kujipanga kuyajibu mahakamani. Wakati huo huo, shauri lingine mlalamikaji ambaye ni kanisa la Christ Synagogue Ministries kupitia wakili Chaluo ameiomba mahakama kusikiliza shauri dogo namba 199 la 2021 ili kumpatia zuio la kuondolewa katika eneo lenye mgogoro alilojenga kanisa hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa. Hata hivyo, mwenyekiti wa baraza hilo la ardhi Hakim Kagaluki ametoa siku 7 kwa upande wa jibu maombi kuweza kuwasilisha hoja za utetezi na kwamba mashauri yote yatapangwa kusikilizwa Agosti 11 mwaka huu. Akiongea nje ya mahakama, wakili wa utetezi Ndibalema Johnson amesema kuwa kesi ya msingi inahusiana na mgogoro wa eneo baina ya kanisa na wasimamizi wa mirathi Bernadette Changuru na Samuel Changuru ambao ni mchungaji wa kanisa hilo Baraka Odilo. Inaelezwa kwamba anajaribu kujimilikisha eneo alilokuwa amepanga. Naye msimamizi wa mirathi Bernadette Changuru, mkazi wa Mbauda jijini Arusha, ambaye ni mke wa marehemu Silas Changuru aliyefariki mwaka 2018, amesema kuwa mchungaji Odilo ni mpangaji wao na ameshtushwa na hatua ya kudai marehemu mumewe alimuuzia eneo hilo, kwani hadi Mei mwaka huu mchungaji huyo alikuwa akiendelea kulipa kodi ya pango.
Mimi naitwa Ndibalema Johnson, namwakilisha Mama Bernadette Changuru pamoja na Samuel Changuru. Hawa ni wasimamizi wa mirathi ya marehemu Silas Changuru. Kesi leo ilikuja kwa ajili ya kutaja na ndio mara ya kwanza kuingia mahakamani. Na kesi ilikuwa dhidi ya kanisa la inaitwa Synagogue Trustee, Registered Trustee of Christians Synagogue Ministry. Na kesi ya msingi ni kuhusiana na eneo lililopo maeneo ya Elerai, kata ya Elerai, maeneo ya Majengo. Limekaribiana na kanisa la KKKT Majengo pale. Utaona upande wa pili wa kanisa la KKKT Majengo. Na kwamba hilo eneo mchungaji na pamoja na uongozi mzima wa hilo kanisa waliingia mkataba na marehemu Silas Changuru, mkataba wa kukodishiwa, sio wa mauzo.
Madai ni ya umiliki wa ardhi kati ya kanisa la Synagogue Ministry na respondent mjibu maombi ambaye ni huyo anaitwa nani?
Margaret.
Benedetta Changuru. Aha, kwa huyo ndo mjibu maombi. Kwa hiyo kanisa wana complain kwamba ardhi ni ya kwao, mama anasema kwamba ardhi ni ya kwao. Kwa kuna issue ya mgogoro wa ownership.
Na imefikia katika hatua gani sasa hapa mahakamani?
Ndio kesi imekuja leo kwa ajili ya kutajwa. Kwa hiyo tumepangiwa tarehe nyingine kwa ajili ya kuja kutajwa tena. Eneo liko majengo ya juu. Liko majengo ya juu.